Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni takribani mwendo wa kilomita 1.5 kutoka Ngwale hadi kufika katika makaburi ya Kumwarabu, ambapo pia pana msikiti hapa kwa lengo la kupumzisha miili ya watoto wawili ambao wamefariki dunia ikidaiwa baada ya kunyweshwa sumu na baba yao mzazi. Umati unaoshuhudia katika maeneo haya wote wamejitokeza kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya mazishi. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Chanika Ngwale jijini Dar es Salaam.
We ilikuwa ni lini na ilikuwa ni mwaka gani? Au ndo Ramadhani ya juzi ndo mwisho na ndo tayari umemaliza, utaki tena kwenda kuswali? Jambo la kwanza kaburini, achana na watoto. Hao watoto wako Firdaus. Wako wapi? Wako Firdaus. Yaani mtoto aliyekuwa hajabalighi yoyote, haijalishi amekufa kwa kifo gani, yaani yeye peke yake yuko peponi. Firdaus manake yuko peponi, haijalishi kuwa amekufa kwa kifo gani. Yule mtoto peke yake yeye akishakufa tu, wakati hali ya kuwa bado hajaanza kuandikiwa dhambi, yeye anakufa moja kwa moja, anapelekwa wapi? Anapelekwa peponi. Wewe mkubwa ambaye umeanza dhambi, ukifa, jambo la kwanza ukifika ndani ya kaburi lako, swali la kwanza ni kuulizwa ibada ya swala tano. Hilo ndio swali la kwanza. Jiulize wewe una swali? Kama hauswali, ilo jibu usinipe mimi, jipe wewe mwenye. Swali la kwanza siku utakayokufa. Na ishu ya kufa, yani ishu ya kufa, usije ukafikiria kuwa hautakufa kesho wala kesho kutwa wala mwaka huu wala mwakani. Wapo watu ambao wanafikiria hivyo, si ndivyo? Yaani yeye anahisi kuwa hatakufa leo, kesho wala kesho kutwa. Mwaka huu utaisha na mwakani utaisha na mwaka ujao pia itaisha. Anaendelea tu kufanya mambo yake, anahisi dunia labda ni ya kwake. Labda mwingine anahisi yeye atakufa siku ambayo yeye anataka ndo atakufa. Inna lillahi. Tujitahidi sana na ibada ya swala tano, kisha tujitahidi sana kwenye mfumo wa maisha yetu kuwa na nini? Kuwa na subira. Tuko pamoja. Wingi wa watu unaonyesha ni namna gani ya tukio. Haina haja ya kuzungumza, kila mtu analifahamu, mpaka akina Millard Ayo nao wamekuja kutoka huko kwa sababu ya namna ya nini ya tukio jinsi lilivyo. Ila kilichokosekana kwenye tukio ni nini? Kilichokosekana ni nini? Yaani haijalishi kuwa ulifikiriaje, haijalishi. Kilichokosekana ni kitu kidogo, lakini ni kikubwa mno ukikifikiria, ni subira. Kwa hiyo jambo lolote unapotaka kulifanya, kwanza subira itengeneze, kwa hili nikifanya hapa. Tuko pamoja mabwana. Wakati unalani naye pia muombe Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu na mimi aninusuru, aniniepushe na mitihani kama hii ya mifumo hii au na mifumo mingine.